Nimefurahi kwamba wakati tunaanza michezo hii, unajua ni gharama kubwa sana kuorganize. Na kata hapa 27 za kichama, na maana yake kuna timu 27. Kwa mnaposhindana hapa kati ya Bumera na Kumaswa, maana yake kuna kata zingine 25 timu. Na tumegawa tu kwenye zoni kwamba tarafa ya Inana utashindana, baadaye wapo watakaotoka hapo ambao wataendelea. Vivyo hivyo kwenye tarafa ya Inchugu, tarafa ya Ingwe, alafu na tarafa ya Inchage. Baada ya hapo katika kata hizo timu 27 zitapunguzwa kwenye mzunguko huu wa mtoano mpaka zibaki timu 16. Wataenda tena kwenye mzunguko mwingine zibaki timu 8. Baada ya hapo tunaanza mambo ya robo finali, nusu finali na finali. Na mnajua kwamba tumeshatangaza zawadi. Mshindi wa kwanza ambaye atachukua kombe kwanza atapata keshi shilingi milioni 3. Mshindi wa pili atapata milioni 2. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Lakini hatukuishia hapo. Yule mchezaji bora atapata shilingi 500,000 keshi. Golikipa bora atapata shilingi 500,000. Hata hao marefari pia na refari bora ambaye amefanya kazi vizuri apata shilingi 500,000. Kuna zawadi nyingi pale. Kwa ni vizuri hawa wasimamizi na waratibu wa kata wawaambie wachezaji, Unapoingia mezani ni lazima unapoingia kwenye uwanja ni lazima ujue kwamba unaenda kupigania kitu gani.
Na mimi 500,000.
Yes. Tumeelewana? Lakini tumezungumza kwamba viongozi wa chama, lakini mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa viongozi wa chama kwenye kata zetu hizi, waheshimiwa madiwani na wadau wengine wa mipira watazidi kusaidia. Tunashika gharama zile kubwa kubwa, lakini kuna mahitaji mengine, kwa mfano wakati mwingine usafiri wa timu kuja uwanjani, labda maji na vitu vingine vya namna hiyo. Kadri tunavyoenda maana yake tunazidi kusimamia kuweka usimamizi. Hawa wengine tunawaenda namna kufanya. Lakini nidhamu kwenye michezo hii hapa, michezo hii ni maana yake ni kutuunganisha vijana, tufanye mazoezi ya mwili, lakini pia tutengeneze mahusiano na viongozi wa CCM watakuwa wanapita kuangalia wanachama na mambo mengine, lakini mwisho wa siku tutakuwa na timu ya jimbo la Tarime vijijini. Kwa mwisho wa siku hata hii timu hapa kila unaandika points. Kwa kama atakuwa ni mchezaji bora kwenye timu yako, golikipa na nini, kutakuwa na timu ya jimbo ambayo tutaiunda. Ili tukialikwa kwenda labda Tarime mjini, tukialikwa labda kwenda Mwanza, wakati mwingine tunaweza kucheza na timu ya bunge, tutakuwa na vijana ambao tunafanya kazi. Michezo itaendelea mwaka kila mwaka. Kwa hiyo manake mtu asije hapa mmekamiana sana. Lakini najua na nasikia sikia maneno. Tulikubaliana kwamba wachezaji wanaotumika ni wakata husika. Asante. Ndio tulichokubaliana. Sasa ikitokea kama kuna watu wametolewa mahali pengine, maana yake hiyo tutaweka kuchukua hatua. Lakini kama kuna mtu pia kwenye mchezo amena malalamiko, wako wataalamu. Basi katika hiyo habari ya utaalamu, huyu Mkapa ni katibu wa mbunge kama mratibu. Mambo ya kuangalia nani amekosea, nani hajakosea, ameshinda sio kazi yake. Sisi ambao tutawauliza ni hao wa chama cha mpira na marefali na waamuzi. Watapokea malalamiko kama hoja zipo, hatutaki ugomvi. Na hakuna mtu ambaye atakaye kuonewa. Ila kama kuna mtu anaona kuna jambo ambalo anaona halikwenda sawa, hawa wanaandika, wana kamati yao, watajadili na kutoa maamuzi katika jambo hilo. Kwa hiyo katika maamuzi na namna mchezo ulivyochezwa, mbunge haingii wala katibu wa mbunge, yani hakuna mambo ya siasa pale. Tumewachia wataalamu wetu tusaidie namna ya kufanya maamuzi. Mwisho wa siku michezo iishe kwa heshima. Lakini watu waone kwamba kweli aliyeshinda ameshinda kihalali, lakini na mambo mengine ya namna hiyo. Tumeelewa ndugu zangu?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwenye michezo hii kama kuna mtu ana hoja nyingine nadhani mnakutana mapema kabla, sio?
Ndio.
Hawa ni watu ambao ni wataalamu wamebobea, wengine wameenda mpaka ngazi ya taifa, ni marefari wakubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba itafanyika kazi vizuri zaidi. Lakini nimefurahi kwamba walipoanza kulikuwa na kusuasua. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote ambao wamewashika vijana mikono wakati wa michezo yao. Madiwani wa kata mbalimbali. Wako madiwani wengine ambao pia sasa hivi bado wanasuasua. Lakini tutawataja kwenye kata zao. Kila nikienda kwenye kata kama diwani wa kata wa chama changu wa kushiriki michezo ya vijana, maana huwezi kuwatenga vijana wakati wa michezo ukawataka wakati wa uchaguzi. Watakukatana wenyewe wakati huo. Kwa kila mtu ambaye hata ni mwenye hata kuambia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, ujumbe wa serikali ikitangazwa mechi ya kata yake. Maana tumesema kama una vijiji vitano, hiyo timu ambayo imeundwa iwe na sura ya kata. Ndio tulichokubaliana. Kwa maana yake sasa viongozi wetu wale lazima tushike mkono.
Hata kama hawezi kutoa maji ya kunywa, aje kwenye uwanja timu yake. Kuna maeneo tunayo. Kwa mfano, wamecheza mpira jana kata ya Ganyange. Mheshimiwa Siza alikodi maroli. Akachukua maroli kutoka Ganyange kwenda mpaka Nyarwana Kibasuka, lakini akatangaza kwamba kila bao moja itakuwa shilingi 200,000 kwa mtu ambaye atashinda. Na ameenda pale Ganyange imeipiga Kibasuka bao 3, watu ile timu wakachukua 600,000. Lakini na usafiri amepeleka na chakula kimetoka na maji amenunua. Mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Simon Kreske yeye pia akatangaza bao moja shilingi 200,000. Walikuwa na menyana kati ya Nyakonga na Binagi, ngome ikatoka draw. Na kuna timu zilikuwa zinatisha, timu kama Kemambo, Matongo, Sirari kwamba ni timu bora. Lakini tumedhibiti kwamba wasajiliwe vijana wa kata hiyo hiyo. Na kuna fomu ambazo zimefanya nini? Zimeletwa hapa, zinapitiwa zile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunataka watu vijana vipaji viibuliwe kwenye eneo letu. Kwa kule wameenda kule Sirari wametamba, lakini mwisho wa siku wamekutana na Kwitiro, ngome kawa draw. Lakini Kemambo wamekutana pia na Kuihancha. Tulijua kwamba Kemambo kwa sababu amecheza mpira mara nyingi, wanafadhiliwa na mgodi ile mahusiano kapo wanachukua kombe, lakini wamekutana na Kuihancha, ngome kawa draw. Juzi wamecheza ilikuwa Nyamwaga pia na Matongo, ngoma ni draw. Kwa hiyo maana yake na kadri kila siku inavyoenda hamasa inakuwa ni kubwa sana.